Na masomo.
To Kilifi County now, where leaders are calling for the recognition of the Waata community. Speaking during the burial of Waata community elder, 98-year-old Emmanuel Badivo Guyo Kiribai at Kisikini village in Kilifi County, the leaders led by Kilifi Senator Stewart Madzayo urged the government to resolve a land dispute pitting the community and the Agricultural Development Corporation. The Waata community, who are Oromo-speaking, are a former hunter and gatherer group found in Kenya, especially in 6 coastal counties of Kilifi, Taita Taveta, Kwale, Mombasa, Tana River and Lamu. And they're also known as the Sanye and share this name with the neighboring Dahalo people. Listen in.
Kodi hata ile ya census. Sasa hivi ndo tuko na kodi kama jamii ya Waata ya census. Ile ilipita tulikuwa tunaambiwa Waata stroke aware. Yaani hata hesabu zetu hazijulikani. Sasa hivi ndio tumeambiwa na Luoi ya kwamba tuko na census code. Lakini cha muhimu ili tutambulike, tunataka kodi ya jamii. Tuwe tumesajiliwa kwa daftari ya kodi ya jamii Kenya kwamba sisi ni jamii asili na tunaishi Kenya.
Nataka nikuarifu mimi kama chief officer wa kaunti ya Kilifi bado sina kodi kama jamii. Inasikitisha kwa sababu mimi nilipokuwa hapa wazee walinieleza kwamba jamii nyingi ambazo ziko hapa zilikuja zikapata jamii yetu ikiwa hapa asilia, lakini sisi bado hatuna code.
Tulikuwa naye kuanzia saa 2 asubuhi mpaka karibu saa 1 jioni walipokuja Nairobi kuniona mimi ili swala lao tuweze kuliweka ndani ya bunge la Senate. Wakati huo Michael Kingi alikuwa ameshaweka katika bunge la kitaifa. Sasa ilikuwa jukumu langu kuliweka katika bunge la Senate. Na jambo hili limechukua muda. Mnaweza kuona hivi sasa imechukua muda mrefu halijafanyika. Lakini liko ndani ya bunge la Senate na liko ndani ya bunge la kitaifa.